Ladies and gentlemen, kidogo niseme boys and girls. Of course kila mtu anaweza kuwa anacheki, so mtu yote mwenye anacheki, I hope you are fine, uko best kabisa pale kwenye uko. It's another beautiful day ambao pia tumeweza kupatana tena hapa. As we promised you, at least mambo ya sport tumeacha kando kidogo, kando tu kidogo, lakini si ati kwamba tumekwamilia hapo, but of course lazima tuongee vitu vingi sana. Emmanuel Gona hapa nikiwa na bwana Omar na bwana Mukoya. Wakati mwingine namuita Nyongesa sana kushinda Mkoya kwa sababu nilipata siku moja kwamba anapenda Nyongesa kushinda Mkoya, lakini ndio mambo yenyewe haya. Kabla sijawaambia wakusalimie wewe unayetutazama bwana, nimeona jamaa fulani hapa, utakuwa unawaona wamepiga green, jamaa sita hapa. Kuna nani? Kuna Karungo wa Thang'wa ambaye ni wa Kiambu senator, kuna John Methu wa Nyandarua, kuna Joe Nyutu wa Murang'a, kuna John Kinyua wa Laikipia, kuna Samuel Seki wa Kajiado na kuna Kamau Murango wa Kirinyaga. Bwana, hawa ni jamaa men in green, men in green. Siasa ndio hiyo ishaanza kupick, yani ina pick vile inafaa. Habari ya Ol Kalou, mko vipi jamaa wa Ol Kalou?
Ah, shukran. Acha niseme nichukue fursa hii. Leo tumesema mambo na mpira tuliacha kidogo. Nataka kuzungumzia mambo na siasa. Siasa tunaipenda kwa sababu siasa iko kwa damu. Kila siku ni siasa, Kenya ni siasa. Hakuna mambo na mpira, ni siasa, lakini mpira tunazungumzia kidogo kidogo kwa sababu ya huko majuu. Lakini saa hii tunataka kuzungumzia kuhusu siasa na mambo ya Ol Kalou. What happened, tunataka kujua kwa sababu imekuwa interested sana na imekuwa topic of the day. Kila siku ni Ol Kalou, Ol Kalou. Mbona Ol Kalou kila siku mbona inatumiwa kama tunaambiwa mbona mjifunze kuhusu Ol Kalou? Nini chenye kilifanyika? Tutaelezea very soon. Acha nimkaribishe mwenzangu hapa Mr. Nyongesa, ama ukipenda Nyongesa mwenyewe.
Nyongesa, mtu wa Sifuna. Okay.
Yeah. Ashaanza kujitaja huyo, asumbui. Anase kidogo tu ashasema.
Okay. Venye mnanijua kama Nyongesa. It's a good name. Venye Gona amesema naipenda sana kwa sababu Nyongesa just next to Sifuna. Unajua ukisikia Sifuna bana, watu wa Ingoho, watu wa Numbu, watu okay, ugali. So actually leo tumeachana na mambo na mpira, hata si mimi si fan tena. Mimi si fan tena Gona.
Sawa, inakubalika.
Mimi si fan tena. Ningependa leo kuelezea ama kuzungumzia mambo na how pahali tunaenda, where are we going as Kenyans, we have to do what's right. Let's choose kwanza. Gona, uko kadi?
By the way, umeuliza swali fiti. Umeuliza swali. I think sometimes back nilikuwa nikiambia sana watu wengi sana hiyo story. Nafikiria conversation tunafaa kuzipeleka hivyo by the way. It's a good question. You don't have to befriend anyone ambaye hayuko kadi. I mean, what's the importance of having a friend who doesn't have a voter's card?
Kabisa.
Mbona? Yaani wewe na yeye mnajuana aje na hana hata kadi ya kura?
Hana kadi.
Lazima mtu uko kadi. So niko kadi.
Wewe uko kadi.
Niko kadi na niko experience na kwa kadi. Maana kadi yangu kidogo ipate ID sahi.
So much, much interesting, tunataka kuzungumzia kuhusu Kenyan politics na sana sana kwa sababu tumeona kuna mwamko mpya. Mwamko mpya juzi kulikuwa na by-election huko Ol Kalou na hii ndio ime drive attention nyingi za watu wa Kenya wengi sana, kwa sababu what venye watu wame expect kila siku inafanyike haikufanyika, kwa sababu sasa Ol Kalou imeonyesha picture yenye mpaka sasa serikali itabidi sasa wajipange upya kwa sababu siasa ya Ol Kalou ilikuwa DCP ambayo ni chama kipya cha Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Geoffrey Rigathi
Geoffrey.
Sasa tuseme Gachagua is back.
Gachagua. Gachagua amekuja na comeback sasa.
Back. Yeye ni comeback.
Akiwa
Unajua always comeback wins.
Kabisa, unajua kama
Comeback. Huwezi kuja na comeback na uogope.
mtu akikuangusha chini alafu akiamka huwa anakujanga na force nyingine kubwa sana.
Yes.
Sasa ukiangalia Ol Kalou
Kidogo sema Pedro.
ukiangalia Ol Kalou, inamaanisha Ol Kalou Ol Kalou wametuonyesha maajabu sana. Kwa sababu ile by-election ilifanyika, kulikuwanga na vitu mingi zenye zilifanyika sana. Tukaona serikali ambayo ni government sasa ya UDA walijaribu sana mbinu zote sana kubribe. Ninasema ni kubribe kwa sababu sasa hatujawahi ona chenye walikifanya, because tunaambiwa kwamba walitumia 1.3 billion kwa imagine constituency moja wanatumia 1.3 billion ya by election, halafu pesa yenye walipeana hapo ni almost 13 billion wamepeana. So wametumia pesa nyingi Eh, pesa nyingi sana
13 billion.
Billion.
Wamepeana ile pesa in cash.
Kenya ina pesa, si ndio?
Eh,
Wamepeana Na tunaambiwa kwamba ukiangalia wamepeana vitu vingi sana venye hata haijawahi fanyika, haijawahi fanyika kwa sababu how comes mpaka Ol Kalou yenye iko central wanapelekewa hadi maboti, wamepelekewa maboti.
Kuna pesa.
Bwana, zingine ni propaganda.
Walipelekewa maboti
Ah, bwana. Achana na stories za AI.
Wakapelekewa hata viatu za kuvaa wamama
Mimi najua viatu, gas.
Haukuona Haukuona maboti wakipeleka maboti mbili na ships mbili zikipelekwa?
Pesa.
Sasa Central boats zinapelekwa Central.
Si kuko na hizo ma lakes zenye iko huko huko na ma rivers. Kuna boti zilipelekwa hapo. Mkiangalia kwa mtandao vizuri.
Sasa tuseme hizo boats ndo sasa hapo 1 point something billion inakujia. 13 billion.
13 billion hiyo ilikuwa ni cash. Unajua Kulikuwa na session by then niliona video nyingine.
Hiyo ni cash.
Niliona video nyingine kwa kanisa watu wanapatiwa 5 million kichwa 5,000, kichwa 5,000, kichwa 5,000.
I think zingine zinakaa AI generated.
Hiyo ni AI.
Zingine.
Lakini
I don't want to say that pesa ikutembea, pesa na kutembea.
Aya, hebu like tukiangalia ndo sasa ujue Ruto alitumia pesa nyingi kwa sababu after election imefanyika na results zimetoka, mbona wandani wa Mheshimiwa William Samoei Ruto walikuwa nasema sasa nyinyi, na niliona mwingine hapa ni is a politician leader, ni yule politician mwenye anajulikana sana, nilimsikia ama niliona kwa mtandao, the Speaker of National Assembly Moses Wetangula akawaambia sasa nyinyi sasa mmefanywa everything, mmeletewa Boats, gas, hata posti za stima walipelekewa, hata mattresses walipelekewa, lakini sasa at the end of the day hamjapigia ile mtu, inaonyesha kwamba yeye hamko.
Boats.
Yani alikuwa anaongea na uchungu sasa, maanisha kama pesa ilitembea. Alafu nikaona kwa another politician, hata sasa mtaja jina because of the security, akasema kwamba naogopa wanaweza letea DCI.
Naogopa Unaweza kubeba. Ukitoka hapo nje unapatana na Subaru.
Subaru. Na hazina plate number, sasa sijui unapelekwa wapi. But that politician alikuwanga anaongea, lakini alikuwanga na hasira sana. Anasema sasa itabidi nyinyi tukujie vitu zetu sasa.
In that, I think there's a hidden meaning. Kuna hidden meaning of which, yes, mmekuwa funded, kila kitu mmepewa, but you are choosing another person.
Sasa that is an era sasa tunataka kuongelea because Ol Kalou imedrive an attention of which yani haijaifanyika hapa, like those people, ukiangalia hata elections za hizo mikutano hizo za UDA walikuwa wanajaa mpaka hapo, walikuwa ukiangalia hivi two term wanaimba, walikuwa wanaimba two term, but sasa in terms of voting now One term, walivoting one term kwa sababu ilikuwa naweza sema ni 3-0 ama ilikuwa, yeah, because hata namba mbili ali accept hata before results zinahesabiwa already alikuwa sha accept kwa sababu sasa mambo ilikuwa imeharibika.
One term.
History inatuambiaje kuhusu Ol Kalou yenyewe? History inasema kwamba Ol Kalou hata last time pia alikuwa na shida hizo hizo UDA. Kura za UDA za 2022 zilikuwa kidogo compared hata to Jubilee. So according to kale ka history kadogo ni kwamba 20 general election hii ya kuingiza ya serikali ya UDA.
2022 ama 20
So kura zilikuwa kidogo, sahii wameimprove according to ile historia venye iko. But I think there is a lot ambayo Omari hapa anajaribu kusema, there is a lot that we can derive from the whole by election. One, it is not a new thing to see kwamba watu wanatumia a lot of resources wakati wa by elections. Last year kulikuwa na by election Magarini among zile many other by elections zenye zimekuwa.
Mbeere pia.
Yes.
Alafu nyingine ilikuwa Malava.
Yeah.
And same thing happened about the resources, kwa sababu kumbuke saa hii mwanzo kuna wale watu wako kwa serikali tayari, wengi wanakuja, ujue hapo ni watu tu kidogo wanashindana, so unapata na zile forces nyingi zinakuja hapo, they are using a lot of resources. By the way, hata hawa wakubwa tu wale wenyewe, because kuna zile camps zenye unajua hawatoi pesa.
Kabisa.
Like wamejiweka kama hawatoi pesa, but they are also using a lot of resources, because between the three of us here, unafikiria zile gari tayari zenye wanatumia kufuel na huko kutembea, because hawaendi meeting moja hiyo siku hiyo imeisha, so anazunguka huku na kule.
Gari gari zinakunywa mafuta
Lazima kuna tu facilitation. Ni venye sasa no one is ready to come up akwambie, "By the way, this campaign per day we were using 100,000 for fuel for this 30 days, that is 3 million fuel." Hawatatuambia because wana paint ile design ya kwamba sisi hata hatutumii pesa, sisi tunakuja tu tukiwa hivyo. Again, nowadays katika politics zote, hata huku mtaani tu utapata mtu hata kama yatafuta UMC, hata kama ana do kabisa, but atakuja, si watu wengine ugawa hata watu wanapata hata 20 bob, 50, that's money.
Gona, the last time ilikuwa politics, hiyo time sikuwa kadi, lakini Nilikula pesa, lakini
Ulikula. Na hawakupita wengi.
Yes, I was very lucky. That incident happened. Hiyo pesa ilikuwa ni kama ilikuwa kidogo ama sijui ilikuwa mingi, ikakuwa like wakiamua kugawa hii pesa, wengi watakosa. So the man akaamua akasema, akarusha juu hivi. I was very lucky. I was very lucky.
How much did you get? Height saved you.
My height.
Ulishukuru pesa ndio hizo sasa.
Height, speed, alafu unacheza mpaka basketball nini. Hizo vitu sport ilikusaidia.
Hata The other day hapa karibu na shule hapo, kuna mheshimiwa alikuja anataka rais hapo, the former Chief Justice. Kuja hapo kwa geti hapo akaongelesha comrades kidogo kidogo hivi, akaacha elfu 20,000. Sasa unapata tena ni kama ni vita tena hapo sasa because
Now you see sasa that's the point ambayo nilitaka tuiangalie, because mtu kama you're talking about Maraga, right?
Yes.
So Maraga yatafuta urais na sisi wote tunajua picha yenye imewekwa pale ni kwamba huyu jamaa ako na high integrity. By right, ile 20,000 angeulizwa ni ya nini, angesema Because kuna watu wataitaja majina tofauti, it's appreciation, maybe umepoteza muda wako, ni maji, nini, kila mtu anaweza ongea chochote.
Kabisa.
And that's what utasikia watu, kwa mfano kama Engineer Oscar Sudi atakwambia mimi, ama mtu kama anaitwa Barasa.
Yule wa Didmus Barasa.
Didmus. Utasikia anakwambia mimi ni roho yangu nzuri, hawa hawakupatii kwa sababu wana roho mbaya, wachoyo. Mimi nakupatia kwa sababu niko na roho yangu nzuri na kupea. Unaona? Ambao sometimes tukiangalia juu juu tutasema, "Ah, huyu ongea nini?" But imagine it makes a lot of sense. Those guys wako na pesa nyingi, si ati hawana. Na bado wakiamua kutoa watatoa hiyo kidogo. Like sasa hiyo kesi ya Maraga na 20,000. Sasa utapata watu wake wanakuambia sisi hatutoi pesa. But yes, alitoa 20,000. So imagine ingekuwa ni William Ruto hapo, angesema, "Ah, hawa ni comrades na wajenga na 1 million." Now that is the issue na Wakenya kwamba mbona huyu amepeana 1 million.
Na huyu hapa.
Sasa inakaa sasa yeye ndo ana bribe kwa sababu ni 1 million, lakini we do not want to question huyu wa 20,000, mbona alipeana? Afadhali angetoka bila kupeana. I remember the other case ya juzi juzi ya PS wenye kidogo alikuwa kimramba, and it was issue tu na hiyo pesa tu hivyo hivyo. So I feel like tukiangalia ile case tunaweza iona kama tunaweza shangilia vitu zingine, but I think there are more lessons zenye tunafaa kulearn sisi kama sisi, because kama ni pesa, this is not the first time we are seeing politicians wakitumia pesa. Sema tu kuna wale wengine either watazipeana chini ya maji ama wao kwa wao zile pesa zinazokuwa wamepanga waziibe. Sawa, so inakaa kana kwamba hawakutumia, but the reality is pesa lazima nayo itumie.
So So you mean everything in Kenya ina run, ni politics ina run, si ndio?
Ila pesa lazima itembee.
Correct sana.
Ukiangalia in terms of sports, ni politics ndio ina run.
Lazima ikuwe hapo.
Companies, politics ndio ina run.
Everything. Everything.
So it means that hizi vitu kama companies, ni hizi mambo kubwa kubwa, Yanafanyika tu wakati wa sport, wakati wa election. Towards election ndo vitu zina barabara zinajengwa. Unaona barabara kama ya Ganze imejengwa, barabara imejengwa.
But hiyo tutasema ni towards campaigns.
It's towards campaign.
Ile ilikuwanga, ile ni mradi ya kitambo sana.
I think ilianza
Yes, ni mradi wa kitambo. Mbona haukufanywa kitambo, lakini towards election.
Yenye Sasa unajua kila mmoja anakuwa na target yake. Ruto saa hii anajua mambo yamechemka, na si ukiangalia kwa ground hakuangi rahisi. Kwa sababu ukiangalia the numbers ya voters ya hii Kenya, tunajuanga most of the time wamekuwa ni Wakikuyu. Wakikuyu wanajitokeza most of them kwenda kupiga kura, na wao wanajitokeza kupiga kura wengi. Tu kama ni 7 million votes utapata like 3 million za Wakikuyu na si
Hata ni 6.5.
6 unapata ni wengi sana na kupiga kura.
Wale ubebana hata wagonjwa, unabebwa, unatolewa hospitali ukapiga kura alafu uregeshwe hospitali.
Uende ukapige kura. Sasa for what happened na deputy president, the former deputy president Rigathi Gachagua, sasa politics imeenda kushift kabisa, kwa sababu sasa imeona Ruto ameona sasa saa hii kitu yenye inaweza msaidia ni kutafuta sasa the small region, sasa kutafuta kura kwa aende Nyanza, ashike Western na akuje Coast kidogo huku, kwa sababu amejua saa hii Mount Kenya imemkataa. Sasa alikuwa anajua kama Mount Kenya imemkataa, but hakuwa sure. But hiyo election ilifanyika juzi ya Ol Kalou ilimuonyesha, because wale wanasiasa wanaenda kama mahali wanaambiana kwamba hata Ruto kuna lazima Ruto ameambiwa kwamba mambo si mazuri huko, so you have to do something.
Of course Ruto kama president, ile ofisi kuna NIS wenye wako hapo kumupdate everything. And he actually knows everything.
So
Anajua hiyo ground venye iko na vitu kama hizo.
ground ni mbaya
But now looking at the same thing, eh? Unakumbuka the other by elections bado watu wa DCP na the other parties, the opposition to be specific, wamekuwa wakisema kwamba IEBC hawafanyi kazi fit. You remember that statement? It has always been there.
kabisa.
Now that Ol Kalou imekuwa DCP, what are they saying about the IEBC?
Mimi what I can say, naweza sema ya DCP ilikuwanga free and fair. Hizo zingine sikuzifuatilia sana, but ya DCP naweza sema ilikuwa free and fair cause there was a time, ndio sasa ujue kwamba ilikuwanga free and fair. There was a time the government wanted to bribe that election, because kama kulikuwanga na watu wenye wanakuwanga na leo wako katikati ya nini, katikati ya sasa, how comes GSU wanaingiliaje? Because kungekuwa kuna vita zimetokea kwa Kikuyu, tungesema basi kuna shida fulani, but how comes ilifikianga time GSU wanataka kuingia kwa polling station by force? At the same time pia tukapata like
GSU wanataka kuingia by force.
By force kwa polling station, alafu wanazuiliwa na wananchi.
Alafu wanazuiliwa na
Sasa swali lilikuwa ni hawa GSU walikuwa wanaenda kufanya nini? Hata wenyewe walishindwa hata kujiexplain wanaenda kufanya nini pale, kwa sababu hakuna vita.
Now you see that is why politics za Kenya ziko funny, because I think some of these things are normally staged. I want to believe nyingi zinakuwa staged. And by the way, do you know that politicians have a very funny way ya kuoperate? Most of the politicians, kuna jina yenye wamekuwa wakitumia sana vijana, wako na goons. Most of the politicians have their own goons.
Na ni ukweli. And that is the
Do you know that a politician sahi anaweza amua kwa sababu ameona mwenzake pengine anakuja fiti, anaweza amua akatuma goons wake wakapura gari yake mawe na akasingizia amevamiwa na ni watu wake. So he knows what he, because now I'm just imagining sahi tuko hapa, si ndio?
Anajiattack mwenyewe. Yes.
Then all of a sudden GSU they are forcing their way. GSU security detail wana force their way where we are. Like ati sasa wanalazimisha, wanashindana na, unaona kuna vitu zingine
How? Has make sense.
No, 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 no. Inaona sasa election
They have to provide security.
si ndo hapo sasa ukiamua they are forcing their way,
Yeah.
nilikuwa
wanazuiwa na wananchi, as in
kuna kitu nini kilikuwa inaendea huko.
So who is providing security?
Alafu at the same time kulikuanga na nini na gari zenye zilikuanga na plate number, and at the same time nilikuanga ni askari wanaonekana kama ni askari kwa sababu wako na bunduki na walikuanga na wanarushanga zile live bullet Kwa na walikuwa recorded tu.
the people.
Sasa they Wanazirusha, wanapiganga juu.
Walikuwa wanazirusha. Sasa
Sasa mimi issue inakujanga na hapa ni kitu moja. Because Murkomen is the interior, ni the CS wa interior security. Na sasa kama hawa, kwa sababu wanakuja wanafikanga mahali wanasema kwamba Rigathi Gachagua anakuanga na goons. Sasa kama Rigathi Gachagua anakuanga na goons, wao wanafanya kusema kwamba but hawajawahi washika wa goons, na wenye walishikwa kwa katikati ya town wakuanga na magari na wakuanga wanarushanga bullet juu, mbona hawajashikwa mpaka saa hii? Swali pia tujiulize, Na wako wapi?
Wapi?
You see the problem, ndio nasema the problem with Kenya ni ile tunapenda zile siasa za ushabiki. Tunashabikia vitu zingine funny funny. Let me give you an example. We see if we can easily relate what the question is. But pia wakati tukiulizana hizi maswali, because you see we are all Kenyans.
Kabisa.
And the assumption is pale kwenye unatuwatch wewe pia ni Mkenya, and of course unajua hizi vitu, so ni lazima uko na maoni. So ukiyaweka pale pia tutakuwa tunasaidiana. Lakini my friend, unakumbuka demonstrations zikiwa Nairobi? Kuna time like seriously kabisa utaona, let me call them goons, wanaingia kabisa na rungu, like kabisa.
Ni kitu hata hata
Rungu kabisa unawaona na hawashikwi na
juzi tu Linda Mwananchi Kisumu, jamaa ameshikilianga zile nini, Uta na machete wako nazo na wanaenda kanisani.
uta.
So it was like wanaenda kufanya kanisani?
So you see, Sasa unajua kuna vitu zingine tunaangalia, of course serikali wanajuana vizuri, and that's where sisi kama wananchi sometimes tunakaa kama tunajikosea sisi wenyewe, because imagine these guys, ukiangalia kwa mitandao, kwa ma TV, these guys wanakosana vibaya, but the reality is they normally have time wa kuketi. How many times have we seen the late Raila Odinga akionyesha msimamo wa kwamba history ni kali sana, kuna haiwezekani, then all of a sudden yeye ndio ameenda kaketi na kina nani na wale wenye walikuwa wapingana nao vikali.
Every time handshake, handshake.
Exactly, ni majina tu zimekuwa zikibadilika. So that tells us that these guys hata katika planning, and that's what utaona if the government wamepeana goons wao, tuseme wale wengine wataongea but hawataenda popote. The reality is probably you and I sahii tukiona such cases hata tunaweza shindwa tutaripoti wapi, tutaenda wapi. But who are we talking about? Watu ambao ni mawakili wakubwa, because kwa mfano opposition, kwa mfano mtu kama Sifuna, mtu kama Orengo, who is Orengo?
By the
A walking constitution, si ndio?
Orengo.
Are you telling me that hizo shida zote, yani they cannot have hizo vitu tuone wakizifuatilia vile zenye inafaa, hata kama hakuna hiyo justice? Because unajua pia sometimes pia zinatokea like the time kuna time presidential elections ilikuwa nullified, si ndio? So sometimes we are not just working with the assumptions that hata tukienda, and of course by the way hao mawakili watakwambia as long as imetendeka lazima uende kotini. Wao hawana achana na sisi huku chini ndio tunaweza sema "Ah, basi hata nikienda hakuna kitu itafanyika." Wale they really believe in what they are doing.
They know what
So hata kama anajua haitatokea, but wataenda hivyo hivyo. That's why unaona mtu kama Sifuna wakati akitolewa kama SG, what did they do? Ametolewa kama SG, si walienda kotini kwenda kusimamisha ama kuseek, inaitwaje, ni kama clarification ya what wale walivyofanya ilikuwa iko in line. So unaona kwa nini yeye hakuamua tayari aseme apotelea pote, si niko tayari, tumeanzisha our movement? Kwa nini alienda kotini? So that means wanajua everything. The reason as to why hao pia hawafuatilii is because they are participating in such goons. I want to believe at some point hawa jamaa ukuja akasema, "Wewe unanisumbua, lakini kesho nitakuonyesha pia mimi nitaingia na timu yangu."
Okay,
That's why unaona wanapata kama ambao wako home wao, lakini watu wenye wanaumia ni Ni sisi.
Ni sisi. Unaona like why can't they fight against each other? Watu wache sisi tu Sasa it looks like sisi ndo tunaumia kwa sababu unaweza pata hao politicians wanakaa kwa meet, most of the time wanakaa meeting moja.
Hivyo sasa. Si hata bunge wako pamoja.
Bunge wako pamoja, lakini sisi unaweza pata mimi ni mtu wa Sifuna, wewe ni mtu wa Kwa mfano mimi ni mtu wa Sifuna.
Mimi ni mtu wa Ruto, si mfano.
Okay, wewe ni mtu wa Ruto, si ndio?
Hata huyu jamaa hapa hata sema lakini.
Hata sema.
Mimi ndio Sifuna.
Sasa
Haya, sawa.
Mimi ndio Sifuna.
Sasa utapata like mimi nikikupata wewe, like wewe ni adui, si ndio?
Imagine.
Kwa sababu wewe ni mtu wa Ruto, mimi ni mtu wa Sifuna.
Imagine.
But hao watu wanakaa bunge pamoja. You see? Sasa kuna kitu fulani like hao watu wanatutumia vibaya.
So now there was this question ambao a lot of Kenyans have been asking still, and hapo hapo tu Ol Kalou. Ndo nimekuuliza pale ama tumeulizana pale. There were some other by-elections, and for the longest I think Kenyans have lost trust in some way with IEBC. Unfortunately, IEBC is here to stay. Hao ndio bado elections zinakuja ni wao tu, tuko na wao unfortunately, si ndio?
Wako.
Lakini sisi kama Wakenya ama a good percentage ya Wakenya wamekuwa wakiangalia IEBC wanaona hapana, hawa they cannot conduct free and fair elections. Now the question was, would this be a deal ya kwamba sasa si unaona opposition sasa hiyo wanasema venye tu wewe umeiweka, actually I love the way umeiweka kwamba that one was free and
fair.
How sure are we kwamba hawako wanatumia hiyo kama litmus? Ndio sasa wakwambie sasa Ol Kalou, you said it was free and fair.
Sasa, sikia.
Hii mbona mnasema si free and fair?
Assume you are an opponent na opponent ameshinda.
Yes.
Was it free? Was it fair?
Sasa unajua like politics ya Kenya, most of the time after election imefanyika unaweza pata like huyu anapinga anasema ameibiwa, yule mwingine anafurahia ameshinda, si ndio? But na most of elections za Kenya huwa zinafanyika huwa iko hivyo, mwenye ameshindwa atasema tu ameibiwa.
Ameibiwa.
Lakini ya juzi ilikuwanga different. That's why nimesema hata mimi niliona ilikuwanga free and fair because even the defeated team walikuwa wa kwanza sana ku congratulate huyo kijana.
Sasa Omar, and that's why unaona nimeuliza hiyo swali. Don't you think that's a trick? Because let us put it into the correct context. Nyinyi ni vijana hamjaoa. Wacha nitumie hiyo mfano.
Tutaoa.
Nyinyi ni vijana mtaoa.
Hata mimi tumeoa lakini
Lakini mmewaficha. Sasa assuming mmepata dem mahali. Then huyu dem mna gamble, si unajua ni kugamble, ni mume nguvuze hapa.
Yes.
So utapata kuna wale majamaa wenye wanatumia resources, ndio hapa na pale, huyu amempeleka outing pale, huyu amemnunulia hiki nini nini. That is exactly what happened, right? These politicians walikuwa wana compete. Sasa wacha nitumie wewe Omar, kwa sababu wewe ndio umesema it was free and fair.
Exactly.
Sasa Omar, umetumia tuseme around 10 Gs. Alafu mwisho wa siku huu bwana mwenye ametumia 2,000 yeye ndo anaoa yule mke. Wewe umetumia 10,000. Yeye ametumia 2000 lakini amependwa yeye.
Ah, mimi
Wewe ukuje useme, "Ah, congratulations bwana, ni wewe umependwa," lakini umetumia pesa nyingi kabisa. Hata unajua nyote wawili unajua kwamba wewe umetumia pesa nyingi.
Ah, mimi
Do you think it's fair enough ama yani iko tu rahisi tu hivyo kwamba because umetuambia they used billions.
Sasa
Alafu wao ndo wamekuja wakacongratulate wao wa kwanza.
Mimi kitu naweza sema, unaona politics inaendanga na wave. Unajua mtu akukataa, akikukataa mwanzo huwa amekukataa, unajua kabisa amekukataa. That's why hata venye umeleta story ya kuoa, unaweza tumia pesa lakini Ukawa una force issues.
Na ukakataliwa.
Because why can you imagine, because tuangalie yani tu let's check, let's look the big pictures, ndio? Ni by elections ngapi zimefanyika hapa Kenya?
Nyingi.
Nyingi, si ndio? Hata ya Malava. Malava mwanzo Malava alikuwa anasema wanapelekewa nini, wanapelekewa unga, wanapelekewa unga na nini huko sio na mikate ama nini, wanakulanga mikate.
Unga na Mikate, ilikuwa unga na mikate.
Mikate na soda. Walikuwa wanapelekewa huko. Soda nyingi na mikate wanakula, washibe alafu wapige kura. Unaona sasa? But ukikuja Ol Kalou, ndio kwamba sasa Ol Kalou imeleta, ime drive attention nyingi because haijawahi fanyika. Yaani mpaka watu wanapatiwa barabara zina, yani before election barabara zinatengenezwa vizuri.
Poster zima zinakuanga nini huko, zinakuanga installed huko. Haya, wamama mpaka wanapatiwa viatu za kuvaa mpya.
Ndio maana nimekuuliza.
Wanapatiwa. So ndio nimekwambia, like the government, they knew kwamba hii ground imekuanga shifted, so they were trying to bribe. Unajua wewe unalazimisha mtu akupigie kura, na nakwambia sasa the difference ya Wakikuyu, that's why
So umesema kwamba wacha tu tuisummarize kitu kwa sababu hii maneno inakuwa ngumu. So you feel like, because maybe my feeling was different, kwamba hii inaweza kuwa ni game ishachorwa. Me, it doesn't make sense kwamba you've spent a lot of money, then wewe ndio unakuja tu una congratulate watu. It has never happened.
Tunasema it is like an assumption, si ndio? Na because we are not sure, we are not sure, sawa sawa. Hata hiyo pesa imetumika, we are not, because pesa Acha tu assume kwamba alitumia pesa nyingi, sababu hata tukisema
Lakini tunajua walitumia pesa nyingi. Tuliona kwa hiyo walitumia pesa nyingi, pengine hiyo amount hatuwezi jua exact, lakini pesa walitumia nyingi.
Pesa walitumia.
But politics ya Kenya inakaanga very funny sana.
But at this time we have to look for the big picture. Ya kwanza imehappen. What do you think?
Me, I think ile ni game ya kutumia IEBC, kwamba sahii tayari the opposition have faith in IEBC, and we've seen that na Omar amesema that was free and So expectation ni kwamba 2027 zile results zitatajwa, wale IEBC wa Ol Kalou ndio IEBC wa 2027.
fair. So
So we expect kila mtu aseme it was free and See, it will.
It will be free.
Hapo watakuwa wanasema it was free kwa sababu Ol Kalou was free.
Aya, aya, twende hapo nyuma. There's a politician mwenye alisema hata mkafanya aje mtahakikisha kwamba tutaibia William Ruto. So kauli yake, tunaangalia ile kauli yake akisema kwamba wanatumia njia zote waibe kura, wamwibie William Ruto kura. Unajua pia politicians, so wakisema hivyo sasa, will you trust IEBC tena bado? Because sawa.
Wewe ndio umesema according to what you saw juzi, that was a free and fair election. Si umesema hivyo?
Kabisa.
Ndio sasa nauliza ni kipi chenye kitafanya sasa ubadilishe tena 2027 useme, now this is not free and fair? Because itakuwa ni kama sasa umeanza kuwa mtu wa double standard.
In a competition we will see it because tumelia muda mrefu, tumelia sana kusema.
Like unaona, once I'm an opponent, tunaenda kucheza game, si ndio? Alafu I see I'm going to lose, si ndio?
Yes.
Alafu tunaanza kusema, lakini najua tu ref ni wao. Najua tu ref ni wao.
Hebu tuangalie the big picture ya 2007. Najua mimi nimeangalia documentary, most of the documentaries, hata kama nilikuwa mdogo but nimeziangalia angalia. Ukiangalia, ukiulizwa, watu wengi wanasema results za 2007, mostly wanasema Raila was supposed to be the president. Ukweli ama uongo?
Mostly wanasema.
Wanasema hivyo, si ndio? Because ukiangalia statistics, kwa sababu hiyo time unaweza pata kwamba most of the MPs, sasa we will see if the ground, kama ground ilikuwa shifted, tutaona, because tutaangalia the number of MPs, sawa sawa, tutaangalia the number of MCAs, utaangalia the number of governors, because hawezi niambia kwamba Ruto amekuwa achaguliwe kama president na akona only five governors, sawa sawa, na ukiangalia out of 290 MPs akona only 50, alafu akweni tutaanza kujitoa, lazima tuta will create some questions, alipitaje? Like Like what happened to the era of now Kibaki?
Ndio nimekuambia.
Because sasa jamaa alikuwa ameachwa na kura nyingi sana, halafu ukapata sasa kuna wakaanza kuleta some scenario kama paka wanazima stima, wanazima internet, then unakuja unapata tena jamaa ameapishwa tena, amepita na kura za Tharaka Nithi. Tharaka Nithi yenyewe ni ndogo, alafu kura ni mingi.
Ndio nimekuambia hizo ndio vitu sasa tunafaa kuangalia, such a picture, because look at this game right now. Umeuliza tu swali mzuri, atapitaje na governors watano, si ndio? Kile kitu yenye kwa mfano cost yenye tunaona leo hii, hii cost tutumie tu counties ngapi? Counties tatu. Kwale County, ama tuanze na 001 Mombasa, governor ni wa ODM, sivyo? 002 ni wa UDA, 003 ni wa ODM, sawa.
Hizo ni three instances. Two ODM, one UDA.
UDA.
Sasa tukienda kwa elections leo hii, kwa sababu saa hii hawa governors watatu wote wanasema Ruto two term, wote watatu, lakini wawili ni wa ODM, mmoja ni wa
UDA. Lakini wote wanasema
Sasa tutatumia hiyo
Ndio sasa tunakwambia ile game yenye tayari jamaa ashachora. So ile ya kwamba utasema ni kidogo, atakwambia wale wengine wako kwa broad based.
Haya, twende sasa ndio nimesema because right now tunasema tuna assume saa hii ya kwamba tunasema kila mmoja sasa anasema one term, si ndio? Sasa want to see the real one term kama ni ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni stories za jaba, si ndio? Because kama gavana wanakuja anasema ni two term alafu unasema ni one term, si ndio? Sasa tunapatana kwa ballot, si ndio? Kwa ballot sasa it will determine sasa kama governor alisema ni two term alafu mimi nasema one term, then unasema two term.
So pale ndo nimekuambia look at the big picture, bigger picture, of which ile yenye umesema juzi, the election was Of which wale nini, that election opponent unasema alispend much but akalose.
free and fair. Akakubali before hata result, final results.
Do you think this can happen 2027?
Ah, alafu mimi
Do you think that can happen?
Hiyo ndio swali yenye tulikuwa tunauliza.
Mimi niko na swali moja.
Yes.
DCP imetengenezwa lini? Huu mwaka, si ndio?
Nadhani.
Si this year, si ndio?
Nadhani ama last year.
Ilikuwa last year. But imegrow grow.
Siku zinakimbia.
Haijamaliza hata mwaka lakini.
Magarini by election walikuwa na candidate.
Tuangalie tu Magarini, si ndio? DCP na Gachagua mwenye ako Central, si ndio? Magarini alipata kura ngapi?
A good number of Yes.
A good number, si ndio? Mwenye huyo mwenye alishinda hakuwa na range hata 10,000. Tuseme maybe ilikuwa 6000 ama maybe 5000, si ndio?
Yes.
Na kile ni chama kipya chenye kimetoka huko all the way from Central. Look the big picture. So it means tukisimamisha governor wa DCP right now hapa, because sisi tunasema we are against Ruto, si ndio? Na wale jamaa sawa kama saa hii Aisha Jumwa anataka nini? Anataka ugavana. Ako kwa broad based government, si ndio? Mung'aro anataka ugavana, ako kwa broad based, si ndio?
Yes.
Hawa wawili hawa. Then mimi niko one man solo, nataka ugavana but niko DCP, si ndio?
Yes.
Wale jamaa si wanaenda kugawanya kura, alafu mimi napita hapo katikati, si ndio? Let's take an example, senators. Madzayo ako broad based.
Yes.
George Kithi ako broad based. Kahocho ako broad.
Ako
Na watu watatu wanataka nini? Wanataka useneta hao. Sasa mimi nikikuja nikisimama na DCP na wao ni jamaa wanasemanga two term, alafu sisi tunasemanga one term. But hizo tunasemanga ni narrative because hatujaona sasa, because ni election ifanyike ndo tujue kama ilikuwa ni one term kweli ama ilikuwa ni two term, because sasa tunafaa tuongea juu sasa hii tukichukua statistics sasa hii, bwana Gona, sasa sikudanganyi, tukienda pale hata Mkoroshoni sasa tuchukue statistics ama Kibaoni, watu wengi will get like 90% or 90% wanasemanga one term.
Watapiga kura.
But Watapiga kura? That is the question hapo tunajiuliza.
So okay, kitu iko ni tukue kadi, tukue kadi na turauke asubuhi mapema sana.
Maana kukua kadi sasa hii si issue, but it's a good thing kwamba lazima tukue kadi.
Si issue,
That's why tunasemanga like unaona kwa Kikuyu hii yao imekonga kupiga kura imekonga kwa damu. Wale watu wanaamkanga, mtu anaamsha mamake akapige kura, ila sivyo wanakosana. Ile lazima upige kura tupitishe mtu wetu.
Na sisi.
Imekonga na alafu na sisi huko.
So
Because unaona Ruto, the reason Ruto hata ameshift maendeleo amepeleka Nyanza, anatafutanga kura because anajuanga Rift Valley hawapigi kura. Many counties ziko zimejaa Rift Valley but they are not voting because unaona kama Kiambu. Kiambu akipiga kura wanapata kura zinafika almost hata 1 million, si ndio? But sasa ukikuja ukichanganya kaunti za Rift Valley, unapata ni kaunti sita ndio zinatengeneza kitu kama 1 million. So unaona sasa? So Ruto amekuja amejua. Sasa Ruto anajua kwamba kuna hii mambo fulani hayafanyiki hapa vizuri. Let's take an example of there was a by election ya Senate ilikuwa, is it Baringo ama ilikuwa wapi? Baringo ama is it Kericho ama Baringo? Not Kericho. Ilikuwa Baringo.
Baringo.
Baringo dike.
Alipass.
Baringo kulikuwanga na usena na there was a huko Baringo kulikuwanga na constituency ilikuwanga Dikriri, si ndio? Dikriri ama ni nini? Walisimamisha mtu wa DCP na mtu wa UDA. Na ukiangalia the number of votes zenye Gachagua alipata, Ruto anafaa kuchunga sana because that is the stronghold ya UDA, lakini range ilikuwa kama hiyo gap ilikuwa kidogo sana, like 2000 votes. So can imagine that situation.
So, okay, for me, hiyo story mingi bado kitu inakuja kwa mind yangu. Let's look for the bigger picture. Unaona? You are spending much, but opponent is winning. How? Sahi ni kama wananchi wanafikiria, they are thinking now.
That's what nimesema. You know what happened to Ol Kalou? Bwana Gona, I can assure you, many of the politicians wanaenda kuanguka because of what happened to Ol Kalou. Because unajua kama sisi huku like naweza chukula kama hapa huku kwetu hapa our MP. Yeye hata alikuwa anajulikana sana, but because alikuwa anajua strategy ya hawa watu, ama alikuja akasoma ile strategy akajua hawa watu, weakness ya hawa watu.
MP wako ni wapi? Eneo bunge?
Bunge la Ganze.
Ganze.
So unapata
That's a very good example kwa sababu yeye yuko broad based.
Ako kwenye maisha ako broad
Alafu the former ama mwenye alikosa ako DCP.
Mwenye alikosa saa hii amenaona ni kama anaenda kuingia kwa Linda Wananchi. So, anaenda kuingia kwa Linda Wananchi.
Yuko huko tayari.
So you may find that
Are you telling me that sasa kwa sababu kuna hiyo nini?
So kitu inaenda kufanya saa hii, wamejua kwamba pesa, mtupatie pesa because tumekupatia miaka 5 hujatufanyia kazi, ndio?
Nakuuliza. Unadhania, ni kudhania tu, hii si ni kudhania.
Siasa unajua nadhani. Unajua hata UDA pia walidhani mpaka kwa sababu hata siasa ya Ol Kalou tunapata kwamba hata Sudi alienda kunyonyesha mtoto akishikilia mtoto akinyonya, aliketi chini. So alikuwa anahusu kwamba pia anaenda kushinda.
Ndio nakuuliza, unadhania kwamba kule kwenu DCP inaweza shinda huyo jamaa?
Sasa unajua Unajua ndo nimekwambia sasa, unaona politics, you know whatever happened to Ol Kalou imeleta, imedrive a lot of attention because unajua wanaenda sasa, wanajua kwamba sasa unajua kuchanuka ni kitu ifanyika alafu watu ndio wachanuke.
Kudhania tu.
So like what they knew kule, kama saa hii the politician wanajua kabisa kwamba kama eneo letu la Ganze wanajenga weakness ya kule watu ni njaa. So akikuja hapa kuja kupatana mabandari tano za unga, unaenda kupiga kura, unaenda kupigia kura mwenye mtu mwenye amekusaidia. What happened to Ol Kalou? Wali mpaka na kuna wengine tunaambiwa kwamba hata walikuwa wanalala huko. Ndio sasa wahakikisha kwamba watu wanakula vizuri, wanafanya kila kitu vizuri.
And it was
Na it was free and fair.
I like that.
Free and fair.
It was free and fair.
I like that.
So tunaweza pata like whatever happened, si sema ati itafanyika kila mahali, but most of the politicians sahi wakienda kuuza wenye hawakufanya maendeleo, wakienda ku bribe sasa in terms of money, wananchi sasa kila mmoja anasema kwamba pesa tutakula, lakini tutaangalia ulifanya maendeleo.
Nikuulize tu kitu kimoja, nani, tukimaliza, Nyongesa.
Yes.
Have you ever heard of that statement, kula kwa huyu, kura kwa yule?
Yes.
Is it a new statement kwako?
It's not a new statement.
It's not a new statement. Kwako, is it a new statement?
Mimi naweza sema
Is it a new statement?
It is not a new statement, but Ngoja, unajua but, you know, there's something called implementation, ndio?
Ah, tulia. Ah, hiyo haihitaji maelezo.
Ol Kalou wali implement kitu yenye walikuwa watu
My friend, let me give you a final example yenye naweza kuuliza halafu uniambie. Kuna bwana mmoja anaitwa Mike Sonko.
I know him very well.
Mike Sonko, kuna chama, nitajie chama yenye una feel kama hiyo, yani, hiyo si chama, haiwezi pitisha mtu kwa saa hii. Na kaunti yenye unadhania kwamba hiyo ni tough, haiwezi pita nayo.
Chama sasa hii
Yenye Mike
Tuseme Mike Sonko atafute ubunge, eneo bunge moja kule.
Ako na chama inaitwa NEDP.
Achana na chama yake, atafute na UDA kwa Wakikuyu huko Mrima, ubunge tu, anaweza pata ama hawezi pata?
Anaanguka asubuhi sana.
Ataanguka.
Asubuhi sana.
Haya, sawa. Sawa. Mimi hata sitaki tuongeze. Nyongesa, your final remarks.
So, actually, me, Mr. Omar, mi nataka kupatia example hapo kwa free and fair election. Nimekataa. That's okay.
Unataka kutuletea kesi wewe?
Me, that's just for final remarks.
Free and fair election hiyo sawa. Like mimi niko kwa assume mimi ni IEBC, si ndio?
Mm.
Alafu ama I'm just like na direct, I'm just direct. Kuna IEBC wengine wana direct go, wanasaidia wale watu ambao hawajiwezi ama nini. Kuna huyu mama mkongwe ama wazee wanakuja kuvote, hajui atavote wapi, atapiga wapi kura, atakuja nimuelekeze, aniulize sasa napiga wapi kura. Mimi namwambia wewe weka tu hapa. Si hata mimi kitu naweza mwambia weka tu hapa kwa Sifuna. Nimwambia tu weka hapa na utulivu. Anaweka hapa karatasi tunaweka, inawekwa kwa kando. Sijasema na usimwambie, but anaweza elekezwa that way. Do you think that is free and fair?
Unajua like unaona politics ya Kenya, when you check the politics of Kenya and na the first world, hizo countries zenye zimekuwa developed, tuseme tuchukulie kama siasa ya Kenya na siasa ya America, si ndio? Ni vitu vile different, kama mchana na usiku.
That's true.
Wale watu kule sati kura haibiwi, lakini kule ni ngumu sana kwa sababu vitu zao zimekuwa develop. But when you come to Kenya, hebu acha tujiulize tu swali moja. Chairman wa IEBC anachaguliwa na nani? Nani mwenye ana propose jina ni nani?
Watu wana apply wanaacha mambo mengi.
After apply, who is appointing the nini?
Majina huwa yanapelekwa kwa rais.
Kwa rais, ndio?
Eh.
Hebu jiulize tu maswali, si ndio?
Sasa majina but si sahihi kama that was the case, hata Ol Kalou basi angepita wa UDA.
Sasa majina zinapelekwa za nyoto na apply. But president anachagua mtu mmoja, anachagua watu, then wanapelekwa wapi? Bungeni, si ndio?
Eh.
Bungeni.
Kwa rubber stamp.
Aya. Kwa bunge sasa wakina nani, which is the ruling party there? Unajua na vitu zingine mimi by the way, Kenya politics sati ni mbaya.
Tupatie your final remarks kwa sababu tutakesha.
My final remarks ninasema like whatever happened to Ol Kalou imeleta lot of attention, na nimeona like watu wengi sasa, most of the politicians, they will be asked by the citizens ama by the people kwamba at the end of 5 years ulitufanyia nini? Kwa sababu saa hii unatupatia pesa ni sawa, we'll take it, sawa, but hii miaka 5 tulikupatia wewe, ulitufanyia nini? Kama ulitufanyia kitu chochote, pesa tunakula, lakini kura hatupatii. That's my final remark.
Thank you so much. I think that's much on accountability part. And I like the fact that you gentlemen are very positive about everything because tusipokuwa positive about these things again, sisi pia ndio bado tutaumia. I like the fact that we've mentioned that sisi wananchi tunafaa kuwa responsible enough. Let us make sure pia kila mtu ambaye tuko karibu naye anachukua kura. But of importance pia, let us see what is happening. If people are moving with a certain wave, let us see can it work. But at the end of the day, we need to get the accountability part because it's not a matter of just coming up with the narratives, lakini hazitusaidii chochote.
Kabisa.
Because at the end of the day you might be a one term guy, ukisema one term na maybe mtu anasaidia katika jamii, analeta maendeleo. So tusikuwe driven tu na hizo narratives kwa sababu so and so has said it should be that way. Let us try to measure hizi vitu, ndio sasa pia tukisonga tuwe tunasonga vizuri. Na tu kawaida hapa tunasema conversation zetu hazijawahi isha. Tuendelee pale kupiga conversation kali pale kwa comment section, lakini pia tutakutana hapa hapa bado tukizidi kuangalia. Probably we are going to now tuangalie katika maybe specific counties, tuangalie what is happening there, because kuna vitu zingine, hata saa hii kuna watu pengine hajui hata kazi ya MCA ni nini, hajui kazi ya mbunge ni nini.
Kabisa.
So tunaenda ndio tuko na kadi, lakini hatujui bado tutaenda tafuta nini. Tutaangalia pesa ama tutaangalia mwenye pesa tule, yule mwenye hana ndo tumpatie bila sababu zozote. So I think it's an opportunity kwetu sote tuweze kusoma, tuweze kufunzana. Of course sisi pia si ati tunajua mambo mengi, probably kuna mtu pale anajua maybe this thing ambayo tumeongea hapa it wasn't factual, you can always share with us pale ndo tujue, okay, so the fact ni hizi, because we are here to learn, na pia jamii yetu ijue vile ambavyo tutasonga. The way Omari amesema hapa kwamba Democracy ipo, lakini we are different from the US. Kama wao wako mbele, kwa nini na sisi tusifike huko?
Kabisa.
So tukutane in the next episode tukiongelea tu mambo mengi ambayo yana affect jamii yetu, na pia tuzidi kusoma. Thank you so much. Until next time, bye.